Sio bandari tu ambazo ameuza. Alipoenda Dubai hakufanya biashara ya bandari peke yake, alifanya biashara ya mambo mengine 39. Mwinyi ndiye aliyewaleta hawa Waarabu wa Dubai, hawa Waloliondo hawa. Mkapa akawalinda, Kikwete akawalinda, Magufuli akawalinda. Sasa Samia anaondoa Wamasai ili awakabidhi kabisa. Katiba inahusu pensheni za hawa mapolisi wetu, na wamegongwa kweli hawa. Hawa wewe angalia tu uniform kama zinafanana. Yaani ukishatoa hiyo uniform bwana afande, serikali inakwambia tunakuwekea. Utamaliza miaka 5 kwa sababu ukienda ambia jamani, si niwekea nipeni, utaambiwa njoo kesho. Una uniform huwezi ukawatisha. Njoo kesho kutwa. Mwisho unaambiwa ondoka hapo, unasumbua watu wewe mzee, tutakuitia polisi. Utaitiwa wenzako waliowaacha nani. Usipoangalia utawaitiwa kweli. Mawazo, unapata msongo wa mawazo, pressure chini. Tunamuita baba askofu, anakuja kusema Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.
E bwana, kimenuka tena, kimenuka sana. Tundu Lissu, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara, leo amezungumza akiwa mjini Kahama. Amezungumza na wananchi wa eneo hilo, huku akiwaambia hali ya maisha ya Mtanzania, lakini huku akikosoa vikali katiba pamoja na sheria zinazoongoza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tundu Antipas Lissu hakuacha mbali kuwaweka polisi roho juu. E bwana, amewaambia kwamba hali yao pia ni tete, ni tete sana, kwa sababu e bwana, hela zao zinaliwa sana, na hivyo baada ya kustaafu watakutana na kashikashi na watakutana na sheria mbovu pamoja na katiba mbovu ambayo kimsingi nayo itawatafuna inavyotakiwa. E bwana, tumsikilize Tundu Lissu akiwachokoza polisi hadharani, huku watu wakishangilia bila kuogopa, bila kuona haya. E bwana, hii ilikuwa ni zaidi ya vuta ni kuvute.
Hapa ninaposimama nazungumza na nyie wananchi wa Kagongo. Sasa hebu fikiria, hebu fikiria huyu ambaye anajiita rais, kura zake hazijui kwa sababu hazipo, na anajua akifanya chochote wala hamgusi. Ataacha kuuza bandari? Ataacha? Sasa sio bandari tu, sio bandari tu ambazo ameuza. Alipoenda Dubai hakufanya biashara ya bandari peke yake, alifanya biashara ya mambo mengine 39. Alisaini mikataba 39. Tunafahamu mmoja tu wa bandari, na wa pili tumeanza kusikia sikia kwamba amefanya mkataba mwingine na watu hao hao wa Dubai ili watusaidie kutunza hekta milioni 8 za hifadhi za misitu ya Tanzania. Sasa nyie watu, Dubai kuna msitu hata mmoja? Jangwa. Hawa watu wanatusaidiaje sisi kutunza misitu? Na hawana misitu. Wanatusaidiaje? Inaingia akilini kwa nyie watu wa Kagongo? Mie ambaye sijui kulima mpunga, sijawahi kusimama hata kwenye jaluba, nije nianze kukufundisha wewe namna ya kulima mpunga, inaingia akilini? Baba Askofu, watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Tunasikia tena kuna biashara imefanyika, hii sio na Dubai, hii ni na Wamarekani. Kuna Marekani anadai kwamba anamiliki eka milioni 6 za maeneo ya hifadhi Tanzania. Heka milioni 6.
Ukienda Meatu, Kisesa, Itilima, Bariadi, Busega, Bunda, Musoma vijijini, Tarime, Serengeti, huo ukanda wote wananchi wanafukuzwa kwenye maeneo yanayodaiwa ya hifadhi. Wanaokutwa ndani ya wanauawa. Mifugo inachukuliwa kwa nguvu, inauzwa au inapigwa risasi. Ukienda Umasaini Ngorongoro, Wamasai kwa maelfu wanafukuzwa kwa amri ya mama ili kugawa maeneo haya kwa hao wanaowaita wawekezaji. Watanzania wanafukuzwa ili Marekani apate heka milioni 6, na Waarabu kule Loliondo wamechukua wanyama Loliondo kwa miaka inafika 30 mwaka huu. Wametengeneza bustani ya wanyama Sharjah huko huko Dubai, huko huko falme ya nchi za Kiarabu, yenye wanyama waliotoka kwetu. Unafikiri wapeleka wanyama kwao ili wazungu waendelee kuja hapo? Anafanya yote haya, mambo yote yanafanywa yanaanzia Ikulu. Mwinyi ndiye aliyewaleta hawa Waarabu wa Dubai, hawa wa Loliondo hawa. Rais Mwinyi, Mkapa akawalinda, Kikwete akawalinda, Magufuli akawalinda. Sasa Samia anaondoa Wamasai ili awakabidhi kabisa, kwa sababu tuna katiba ya aina hii inayolinda uhalifu wa Ikulu. Kwa hiyo tunapozungumza katiba mpya, tunazungumza mambo ambayo yanawahusu nyie wananchi moja kwa moja, yanahusu maisha yenu moja kwa moja. Rais akiongeza tozo huku mnakwisha. Rais akisema ondoa hawa watu, mnaondolewa. Katiba. Kwa asije akawaambia watu katiba haiwahusu, ni mambo ya kisiasa tu. Katiba inahusu pensheni za hawa mapolisi wetu, na wamegongwa kweli hawa. Hawa. Wewe angalia tu uniform kama zinafanana, kwa sababu hela ya uniform imeliwa, na kwa sababu ya hii toa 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 niliyoisema, mapolisi nao wanaambiwa toa, mwisho wa mwezi toa, siku ukifa serikali isitoe hela zake ujizike mwenyewe. Wanaambiwa toa na wanatoa. Mnanifahamu? Ya kujizika wenyewe, na hizo nazo zinaliwa, na zikiliwa za mapolisi hawana chochote cha kufanya. Sisi tunaweza tukalalamika hadharani, mapolisi hawana pa kwenda. Akistaafu huyu askari leo amefanya kazi miaka 20, anapewa hela ya miaka 6 pensheni. Ile mingine anaambiwa hii tunakuwekea. Yaani ukishatoa hiyo uniform bwana afande, serikali inakwambia tunakuwekea, utamaliza miaka 5. Kwa sababu ukienda ambia jamani, si niwekea nipeni, utaambiwa njoo kesho. Una uniform huwezi ukawatisha. Njoo kesho kutwa. Mwisho unaambiwa ondoka hapo, unasumbua watu wewe mzee, tutakuitia polisi. Utaitiwa wenzako waliowaacha nani. Usipoangalia utawaitiwa kweli. Utawaitiwa kweli. Sasa umetoka hapo, umesha staafu, magonjwa ya kizee yameshaanza kukuingilia, umeenda Dodoma njaa, huna hela, mawazo, unapata msongo wa mawazo, pressure chini. Tunamwita baba askofu, anakuja kusema Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.
Kumbe ni kikokotoo kimetwaa. Mnakufa kwa presha za vikokotoo. Na yote haya ni kwa sababu tuna katiba inayofanya viongozi wetu wasiwajibike kwa lolote wanalotufanyia. Ndio maana tunazungumza habari ya katiba mpya. Kwa mambo haya yanatuhusu. Tusipoipata hii katiba mpya, watauza kila kitu. Huyu mama atauza kila kitu. Nyie angalieni tu hizo picha, muamini hayo maneno yaliyo mara mzalendo, mara ni. Watauza kila kitu. Ili wasiuze kila kitu, inabidi tufanye utaratibu, turudishe nchi yetu, turudishe bandari zetu, turudishe misitu yetu, turudishe ardhi zetu, turudishe mamlaka yetu sisi wananchi ya kuamua nani awe kiongozi wetu na nani asiwe kiongozi wetu. Hiyo ndio namna pekee ya kujiokoa na hawa wanaouza kila kitu. Kwa hiyo naomba nimalizie kwa kusema kwamba ili haya yawezekane, tunahitaji jeshi kubwa kweli kweli. Tunahitaji kila mtu ashiriki kwenye hizi harakati za kurudisha nchi yetu. Wewe mwananchi wa hapa Kagongwa, ukiingia kwenye chama hiki umetoa shilingi 2500, utakufa njaa. Lakini mkitoa wote 2500 mkapata kadi za chama, kesho na kesho kutwa tutaenda kwenye mkutano Kahama au kwingineko, kwa sababu tuna hii kidogo kidogo ya kwenu kwa maelfu haya inatengeneza kitu kikubwa. Mkiwa wengi jeshi inakuwa kubwa. Mkiwa wengi mnakuwa sauti kubwa, na sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Mnanifahamu? Wanaombeni mjiunge na Chadema, mjiandae kwa mapambano yajayo. Hawa watu tumalizane nao mwakani. Kusiwe tena na mwenyekiti wa kijiji ambaye ni wa kupachikwa. Na mwaka unaofuata tusiwe tena na mbunge au diwani au rais ambaye tukimuuliza wewe umeingiaje, anasema nakuitia polisi. Mnanipata? Na natumaini maarifa machache niliyoshiriki nanyi yamewasaidia. Nawashukuruni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.